Tuelekee kaunti namba 45 ambapo wafanyabiashara kadhaa katika soko la Nyamache huko Bobasi, Kisii wanaishi kwa hofu kutokana na ongezeko la uhalifu. Genge la vijana lilinaswa kwenye kanda za CCTV likiiba katika duka moja la viatu katika sehemu hiyo.
Katika duka hili la kuuza viatu katika soko la Nyamache, kaunti ya Kisii,
Kijana huyu. Hiyo ndio mmoja eh.
kanda hii ya CCTV imekuwa ikinakili njama fiche ya kundi moja la vijana kuanzia mwezi wa 5 hadi Julai. Vijana wanaonekana wakiingia katika duka hili kwa lengo la kuiba viatu, sio mara moja, bali kwa siku kadhaa tofauti. Hebu tazama wanachofanya ndani ya duka hili, wakati ambapo wateja wanaonekana kuwa wengi na mwenyewe kuwa na shughuli nyingi. Wanajifanya kukagua kagua, ila wanaficha viatu hivyo vya bei ghali. Kijana huyu aliyevaa nguo nyeusi akiwa na kiatu mkononi anaonekana mwenye wasiwasi zaidi. Usilolijua ni kwamba ana nia ya kutoroka bila kuwa na ufahamu kuwa yote hayo yalikuwa yakinakiliwa kwenye kanda ya CCTV. Mwenye duka hili Julius Gitonga akielezea hasara ambayo amekuwa akipitia kwa zaidi ya miezi 4.
Wasijapata sasa wawili. Na bado kuna mwingine wanakuja wanaingia akiwa ameficha mkoba, anajifanya kwamba ni customer, then anaingia anaweka viatu. Na amekuwa akiiba kwa muda mrefu. Wakati niliangalia CCTV footsteps, nimeangalia nimepata ameiba zaidi ya mara 10 na ameniibia viatu mingi sana ya gharama mingi. Kwa muda wa miezi 4 sasa nimepoteza stock ya around 200,000 na nikifuatilia ni huyo kijana tu amekuwa akiiba pamoja na grupu yake.
Kufuatia visa hivyo, Gitonga aliripoti katika kituo cha polisi cha Nyamache. Mmoja tayari amekamatwa huku wengine watatu wanaoshirikiana naye wakisakwa.
Kwa wenyeji ama wafanyabiashara kama mimi ni kwamba hii information ikiwafikia waangalie waone huyu vijana kama hao jinsi ambavyo wanatembea na kuibia watu. Tafadhali wajihadhari kwa maduka zao, wasikubali watu kuingia na bagi ama karatasi ya aina yoyote.
Ndio tunasema Nyamache is in security. Kwa hivyo nasema ni mzuri askari wetu watusaidie kwa hii town ya Nyamache kama wanataka endelee ama wenye biashara wasije wasumbuliwe na hii watoto wenye wanarangaranga.
Kwa sasa msako mkali wa genge hilo unaendelea. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.